Ni kweli ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu na mchezo mzuri kwa sababu watu wanawaandaleti wale Wiliete ambao wanacheza na Young Africans siku ya leo. Watu wanachukulia kwamba ni timu ya kawaida, japokuwa historia inaonyesha kwamba Young Africans hajawahi kupata matokeo mazuri akicheza Angola, lakini mwisho wa siku anaenda kucheza na Wiliete. Lakini ukitazama klabu ya Yanga ina wachezaji wazuri ambao wengi wao hawakutumika mchezo uliopita, lakini pia wana kocha mpya. Nafikiri leo kocha ataenda kuanza na baadhi ya wachezaji, na uhakika Andy Boyeli ataanza mchezo wa leo, lakini pia Celestine Ekwa ataanza mchezo wa leo, hata pia Kouma anaweza kwenda kuanza mchezo wa leo kwa sababu kocha anataka matokeo. Akipata matokeo mazuri kwenye uwanja ugenini, inakuwa ni rahisi kuja kumalizia mchezo unaofuata ambao Yanga atakuwa ni mwenyeji na mchezo utachezwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wanavitazama kwa upande huo, lakini pia Wiliete ambao wanacheza na Young Africans sio timu ya kubeza. Kwanza wana kocha ambaye anawafahamu Yanga, namzungumzia Bruno Ferri. Bruno Ferri kwa kocha wa Azam FC, ni raia wa Ufaransa ambaye anakwenda kuiongoza timu hiyo, lakini pia yupo Skudu Manoka Makudubela yuko kwenye klabu hiyo. Kuna wachezaji wengi tu mastaa wapo kwenye klabu hiyo. Pia alikuwepo Joyce Lomalisa Mutambara ambaye ameondoka, hayupo kwenye hiyo squad. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu na utawapa sana shida Young Africans kwenye dakika 10 15 za mwanzo. Baada ya hapo Yanga wakikamata gemu wana uwezo wa kuua gemu wakapata matokeo ambayo ni rafiki siku ya leo, wakapata magoli mengi ambayo yatawahakikishia matokeo mazuri mchezo unaofuata. Lakini Yanga wakidelay mchezo wa leo, wao ndo wakifungwa, basi watakuwa na mchezo mgumu sana na utakuwa na pressure kwenye mchezo unaofuata. Lakini kwa leo ukiwatazama Young Africans wako serious, wametoka kucheza na Simba Sports Club, unaweza kuchukulia kwamba ilikuwa ni mechi lakini ilikuwa ni mazoezi magumu. Kwa maana hiyo ni mbinu, akili na maarifa. Kwa hiyo Yanga wana cop kile kitu wanakipeleka Angola ambapo wanakwenda kutafuta matokeo chanya tena siku ya leo, na kama wapata matokeo chanya itakuwa ni rahisi kwao kuelekea kwenye mchezo wa marudiano. Kwa naona Young Africans wakishinda, lakini si kwa mseleleko kama watu wanavyoamini, yani kwamba tu Yanga anaenda kujipigia anaondoka. Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini mwisho wa siku Young Africans ataenda kupata matokeo. Inawezekana kama Yanga wameweza kuifuatilia vizuri timu hiyo ambayo wanaenda kucheza nayo, wana uwezo wa kufanyia kazi vitu ambavyo wameviona, lakini mwisho wa siku akaenda kupata matokeo. Wanaweza wale wakacheza vizuri wakawa wanaongoza ligi na vitu vingi, lakini Yanga akaingia kivingine akaenda kutengeneza nafasi na akazitumia, lakini pia akawanyima nafasi opponent ambao wanacheza nao. Kwa hiyo kama mimi nafunga magoli paka mawili matatu alafu na kuzuia usipate goli lolote, na kwa ni faida kwangu mimi ambaye ni nini tayari nimetengeza nafasi na nimeweza kuzitumia. Kwa hiyo Young Africans huenda ikawa pia ni faida, lakini pia timu hii unaweza ukasema ni kama timu ya kizazi kipya. Ni timu ambayo tangu imeanzishwa haina miaka mingi, lakini muonekana muendelezo wake kuwa ni mzuri, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo pia wanaweza wakawa challenge Young Africans kwenye mchezo wa leo. Ikumbukwe pia tunazungumza hapa kwetu walikuja kutengeza ufalme miaka ya hivi karibuni, miaka 10 na iliyopita, Azam FC ambayo kulikuwa kuna watawala Simba, wako Yanga, wako Mtibwa na vilabu vingine, lakini Azam alikuja akachallenge akafanya vizuri kwenye mashindano ya ndani. Lakini kimataifa tukizungumzia alama ambazo tunazo Tanzania zimechangiwa na vilabu vitatu. Nazungumzia Simba Sports Club, Young Africans pamoja na Namungo. Azam hawana point yoyote. Namungo ana alama 3 katika zile alama ambazo tunatamba nazo kama nchi. Biashara angecheza mchezo wake wa marudiano akaenda makundi, huenda Biashara angekachangia. Azam anatoka raundi ya kwanza, raundi ya pili, hana mchango wowote. Singida ndo timu mpya. Achana zile Singida nyingi, Singida FC, Singida United, Singida nini. Hii Singida ndio inaenda kucheza sasa hivi Confederation. Kwa hiyo kama itakuwa na muendelezo mzuri, ifike hatua ya makundi, basi itakuwa imechangia pointi kadhaa. Kwa maana unamtazama uwekezaji wa Azam FC, lakini haina mchango wowote kwenye CAF. Umeona eh? Timu ambazo zina mchango ni Simba, Yanga na Namungo ambaye nimemtaja. Kwa maana hiyo sasa hii klabu Tusiichukulie simple. Huenda pia na yenyewe ndio kama mtoko wake ni huu, yani kwamba watoke vipi, wa challenge Young Africans wapate matokeo mazuri ili waanze kwenda pale ambapo wanatarajia. Ilikuja miaka hivi karibuni Pyramid ambao sasa hivi anacheza Fisto Kalala Mayele. Pyramid walikuja wakajipambanua wakawa kama Azam, wanamaliza nafasi ya tatu, ya nne, ya tatu, ya nne. Msimu juzi waka challenge wakamaliza nafasi ya pili, ambapo msimu jana walicheza klabu bingwa barani Afrika. Wamefika kwa mara ya kwanza, wamefika hatua ya makundi, mara ya kwanza wamefika hatua robo finali, mara ya kwanza wamefika nusu finali, wamefika finali, wamekuwa na mabingwa. Kwa hiyo wameruka stage 5 kwa msimu wao wa kwanza klabu bingwa. Kwa maana hiyo timu kuwa ni ngeni kwenye mashindano sio sababu, kwa sababu hata timu wakiwa ni wazoefu wa mashindano, ni timu tu, wachezaji unakuta wapya. Unazungumzia Yanga ina wachezaji wengi kweli wazoefu, wamecheza misimu mitatu minne mpaka mitano, lakini pia kuna maingizo mapya. Huenda wale wazoefu wakashindwa kufanya kazi ya maana, wale wapya wakafanya kazi kubwa. Lakini hii klabu ni ndogo, inashiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya kimataifa, lakini pia inaweza kuwa na spirit ya kupambana, ikapata matokeo chanya, ikaenda hatua inayofuata, na Yanga wakabaki wanashangaa. Kwa chochote kinaweza kutokea, japokuwa mimi nawapa nafasi kubwa sana Young Africans siku ya leo.